Ambao mmesimama, Mungu awatie nguvu, nitamaliza, msiogope. Kama mimi anavyonitia nguvu na nyie awatie nguvu. Somo la leo linaitwa uzao wa Mungu Baba juu ya nchi. Kama anayetuunganisha na watazamaji alivyotangulia kusema, liko katika Isaya 61 mstari wa 9, nitasoma alafu niendelee. Isaya 61 ule mstari wa 9, neno linasema, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Mungu Baba. Nataka nimshukuru Mungu kwamba Mungu anatupa jambo kubwa sasa hivi, na tayari amekwisha kutupa jambo ambalo Adamu wa kwanza haikuwezekana, hata kwa Nuhu baada ya gharika haikuwezekana, kwa Ibrahimu pia haikuwezekana, kwa Musa haikuwezekana, kwa Elia Mtishbi haikuwezekana. Yesu alitaja katika Yohana 4:23 mpaka 24 kwamba iko saa inakuja ambapo watapatikana waabuduo halisi. Alikuwa na maana ya uzao wa Mungu Baba, watakaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini haikuwa rahisi kuweza kuleta uzao huo, maana walimuwahi wakamua wapi? Msalabani. Elia katika mwaka wa pili alitamka kwamba kipo kizazi zaidi ya kizazi cha nne alichokuwa kiongoza, ambapo makusudi yote ya Mungu yatafanyaje? Yatatimia. Ndio yametimia kwa uzao. Kwa nataka tumshukuru Mungu leo tayari tumepewa jambo kubwa kabisa ambalo ni la kujivunia ndani ya kanisa na ndani ya taifa. Kwa nini hao wote niliokutajia haikuwezekana kupata uzao wa Mungu Baba? Tunaanza katika kitabu cha Mwanzo 1. Wewe ambaye ulikuwepo wiki hii nilipokuwa nasoma mistari hii, usione kama narudia. Mungu akutie nguvu kusikiliza. Mwanzo 1:27 naisoma pamoja na Mwanzo 2:7. Mwanzo 1:27 naisoma pamoja na Mwanzo 2:7. Nasoma kwa damu ya Mungu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo wakati Mungu anakusudia kumuumba mtu, alitaka anayefanana naye. Katika Mwanzo 2:7 anasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kabla Adam hajaanguka alifanana naye, kwa sababu alipomuuliza Mungu kwamba huyu ni nani, akasema ni tembo, na Mungu akasema ni sawa. Alipomuuliza huyu ni nani, akasema ni nyangumi, na Mungu akasema ni sawa. Alipomuuliza huyu ni nani, akasema ni dolphin, na Mungu akasema sawa. Kwa hiyo wakati huo wa Mwanzo 2:19, kabla Mungu hajathibitisha kwamba Adam ameanguka, Adam alikuwa anafanana na nani? Na Mungu Baba. Ngoja nisome Mwanzo 2:19 uone kwamba ile pumzi aliyompulizia Mungu Baba Adam akawa nafsi hai. Nafsi hai ilikuwa inafanana na nani? Na Mungu. Nasoma sasa Mwanzo 2:19. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Lakini baada ya kuanguka haikutokea hilo tena. Tunasoma hivyo katika Mwanzo 5:3. Angalia kilichotokea katika Mwanzo 5:3 baada ya kuwa Adamu amefanyaje? Ameanguka. Maana anguko la Adamu lilikuwa katika Mwanzo 3:1 mpaka 6. Mwanzo 3:1 mpaka 6 ndipo kulikuwa na anguko la Adamu, kwa maana ya anguko la kanisa. Nasoma sasa Mwanzo 5:3. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti.
Sawa. Siku za Adam baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Kwa hiyo basi tunaona wakati Adam anaanza kuzaa alikuwa tayari ameshafukuzwa katika bustani ya Eden. Na tumesoma hapo kwamba Adam badala ya kuzaa wanaofanana Mungu alizaa wanaofanana na yeye. Na wakati ameanguka hakuwa tena na nafsi ya nani? Ya Mungu. Alikuwa na nafsi ya nani? Ya kerubi au shetani au ibilisi au nyoka. Nafsi ya nyoka, kwa sababu tunaona katika Mathayo 12:34 Yesu anawaambia Wayahudi, enyi uzao wa nyoka. Kwa hiyo kuanzia baada ya anguko la Adam, uzao wote uliitwa uzao nani? Wa nyoka. Kwa hiyo tunaona kile ambacho Mungu alitamani akipate katika bustani ya Eden, kwa maana ya uzao wake, hakupata tena. Kulitokea uzao gani? Wa nyoka. Ngoja nisome aliyoko kule nje ili ajue ninachosema ni kweli, wasije wakafikiri na chapia. Mathayo 12:34. Hapa ni miaka 6,000 baada ya Adam, uzao unaitwa wa nani? Mathayo 12:34, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Kwa hiyo uzao wa nyoka walikuwa wabaya, hawakuwa tena uzao wa Mungu Baba. Kwa na hali ilibadilika ikawa mbaya zaidi katika Mwanzo 6:5. Na kwenda haraka haraka sababu nataka nisome mistari yote hii ili wale ambao walikuwa hawajui wajue kwamba kilichokuwa kinawazuia ni kitu gani. Katika Mwanzo 6:5 mpaka 6 mambo yaliharibika zaidi baada ya uzao wa nyoka unaotokana na Adam kuzidi kuharibika. Sikia, nasoma kwa damu ya Mungu. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimemfanya. Kwa nini? Kwa sababu anasema hapo nyuma kwamba aliona mawazo yake tangu ujana ni mabaya. Ndiyo maana tunaona sasa Mungu akitimiza alichokisema hapo katika Mwanzo 6:5-6, katika Mwanzo 7:21, nianzie 17. Mwanzo 7 nianzie 17. Tunaona Mungu akileta gharika kumfuta mtu na ndege na wanyama kwa kuwa dhambi zilifanyaje? Zilizidi. Wanadamu wakizidisha dhambi na ndege wanaadhibiwa kwa ajili yao, na miti inafanyaje? Inaadhibiwa, na wadudu wanaadhibiwa. Kwa hiyo leo tunapokubali kuwa uzao wa Mungu, na miti nayo super, samaki super, wadudu super, ndege super, kwa kuwa tumekubali kuwa uzao wa nani? Wa Mungu Baba. Haya, ngoja nikusomee kilichotokea baada ya dhambi kuzidi juu ya nchi. Katika Mwanzo 7 nianzie 17. Ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku 40, nayo maji yakazidi yakaieleza safina, ikaelea juu ya nchi. Maji yakapata nguvu, yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji. Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyokuwako chini ya mbingu ikafunikwa na maji. Maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu, kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa. Kila kilichokuwapo katika nchi kavu, kwa sababu ya dhambi za nani? Za mwanadamu. Kwa hiyo uzao wa Adamu kwa aliyebakia ni nani? Alikuwa Nuhu tu na familia yake. Sasa basi tunaona tunaanza tena uzao wa Nuhu. Je, kwenye uzao wa Nuhu Mungu alipata uzao wake? Tuangalie.
Maana hapa Mungu anachotafuta ni nini? Uzao wake unaofanana na yeye, yaani wenye nafsi yake. Kufanana na Mungu maana yake uwe na nini? Na nafsi yake, uwe na akili kama yeye, uwe na ufahamu kama yeye, uwe na kumbukumbu kama yeye, uwe na hisia kama yeye, uwe na hiari kama yeye, uwe na matamanio kama yeye. Ndio maana kuwa kufanana au kuwa na sura ya Mungu. Mpaka hapo mnanipata? Kwa hiyo tunaona sasa hapo uzao wa Nuhu ukianza katika Mwanzo 9, na tutaona kama Mungu aliweza kupata uzao au la. Mwanzo 9:1-3, neno linasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja